Mimi nimepitia katika haso ngumu sana za maisha. Kama ulivyosema Chino naye ananiongelea mimi. Chino mimi nimemtafuta nani zamani sana, miaka ya nyuma kule. Unaona? Lakini hakunipa nafasi. Nimefanya mimi nimetokea kwa cha kwanza nimetokea Mwanza, ndio mimi nilipotokea, nimekuja hapa nyumbani.
Kuna hadithi ambazo ukizisikia unashindwa kuamini kama ni kweli. Hadithi za maumivu, mateso, mapambano, lakini mwisho wake ni mwanga mkubwa unaong'aa kama jua linapotokeza baada ya mawingu mazito. Na leo nakusimulia hadithi ya kweli, hadithi ya kijana mdogo kutokea Mwanza anayefahamika kama Dogo Rema, msanii mwenye ndoto kubwa, msanii wa fashion, sauti pamoja na kucheza. Alizaliwa jijini Mwanza, kijana wa mwisho kuzaliwa kwenye familia yake ya hali ya chini. Maisha yalikuwa magumu sana, hakuweza kuendelea na masomo zaidi ya kuishia darasa la 7. Licha ya hayo, Dogo Rema alikuwa na ndoto, ndoto ya kuimba, ndoto ya kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania na dunia kwa ujumla. Lakini si kila mtu aliiona ndoto yake hii ya ndani. Marafiki walimcheka, ndugu wakamkatisha tamaa. Baba yake mzazi pia alimpinga waziwazi. Lakini kuna mmoja wao, yeye aliona mwanga ndani yake, ni mama yake mzazi, japo kishingo upande. Mama yake alimwambia, kama kweli unaamini kwenye kipaji chako, nenda mwanangu, tafuta njia yako, Mungu ni mwema. Na hapo ndipo ambapo Dogo Rema alifunga safari, safari ya maisha, safari ya matumaini, safari ya kufata ndoto yake. Kwa mara ya kwanza alipofika Dar es Salaam, hakuwa na chochote kile. Hakuwa na pakulala, akalala chini ya madaraja ya Ubungo, kwenye stendi ya mabasi, kwenye maduka, hasa kwenye korido. Kila siku alikuwa anaamka na sauti yake, huku akiimba, akiomba msaada, huku akitafuta wasanii wakubwa na wadau wa kumshika mkono. Lakini hakuna aliyekuwa akimsikiliza. Aliambiwa kwamba wewe ni nani, una kitu gani cha kipekee, msanii, msanii utakuwa wewe. Na baada ya miezi kadhaa ya mateso, alikata tamaa, akarudi Mwanza akiwa amevunjika moyo. Aliporudi nyumbani alichekwa, aliambiwa aachane na mambo ya muziki, aangalie kazi ya kawaida. Lakini ndoto haifi, akatoroka tena. Safari hii akafika moja kwa moja hadi kwa dada yake ambaye anaishi maeneo ya Tabata. Lakini dada yake alikuwa na familia, hivyo haikuwa rahisi kukaa hapo. Dogo Rema akajitafuta, akapata kazi ya usafi kwenye baa. Alilala store ya kuhifadhia mizigo na vitu vya hapo baa. Lakini bado hakukata tamaa, akiwa na ndoto kubwa kuliko mazingira yake, akapata kazi ya kulinda, akawa mlinzi, akawa anajikongoja huku na huko. Muda wake mwingi aliutumia kutunga nyimbo, kurekodi video za simu na kuziposti mitandaoni. Siku moja akafunga safari hadi kuelekea nyumbani kwa msanii Mbosso maeneo ya Mbweni. Akaweza kuonana naye na Mbosso alimwambia maneno yaliyomgusa sana. Usikate tamaa, hakuna aliyepata mafanikio kwa njia rahisi, endelea kupambana. Maneno haya yalimpa nguvu na anasema kabisa hakumbuki kama Mbosso atamkumbuka kwa hivi sasa, kwa kuwa kipindi hicho alikuwa na mwonekano wa tofauti kidogo. Alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye alivaa mavazi ya kawaida, lakini Mbosso alimpokea na kumpa matumaini. Maneno haya yalimpa nguvu mpya. Dogo Rema akatamani zaidi kuendelea kutafuta pesa kwa nguvu, na hatimaye akaanza biashara ya kuuza popcorn kwa mashine ndogo aliyonunua kwa pesa yake yeye mwenyewe. Na hapa ndipo alipokutana na jina kubwa, alipokutana na mtoto wa Kinondoni Dotto Magari, na hapa ipo. Si rahisi kumpata influencer Dotto Magari, lakini Mungu aliandika baraka hiyo baada ya kufika katika ofisi ya Dotto Magari na kumuulizia na kumgoja kila siku takribani mwezi mzima. Alifanikiwa kukutana na Dotto Magari, alimsikiliza, akamwonea huruma, akaona kipaji chake cha kweli, akamshika mkono, akamfungulia milango. Kwa msaada wa Dotto Magari alianza kumfanyia promotion katika mitandao ya kijamii, huku akiwa anambrandi na kusema kabisa kwamba huyu ni msanii wangu, huyu ndo pesa.
Pesa yangu iko hapa. Dogo Rema alipelekwa katika studio za Pluto inayomilikiwa na producer maarufu S2Kizzy. Hapa ndipo ambapo alipewa nafasi ya kurekodi nyimbo nyingine bure. Wakati huo ana nyimbo moja ambayo ina trendi inaitwa Toneto. Akapata nafasi pia ya kukutana na wasanii wakubwa siku hiyo studio kama Rayvanny, Rich Mavoko pamoja na Billnass. Billnass aliguswa mno na safari yake, akamfungulia milango zaidi, akampa nafasi ya kufanya onyesho kubwa kwenye tamasha la chuo kwa chuo akiwa na wimbo mmoja tu wa My Everything almaarufu kama Toneto. Billnass pia alienda mbali na kumwambia kwamba atazunguka naye katika show zake zote, huku Rayvanny pia akichombeza zaidi kwa kumpatia sapoti na kuomba kwamba endapo watapopata muda basi wataandaa wimbo wa pamoja. Tamasha lilipofanyika katika viwanja vya chuo cha TIA, na hapo ndipo ambapo historia mpya ikaanza kuandikwa. Wanafunzi wa chuo walilipuka kwa shangwe, mashabiki waliimba naye, Watanzania walimkubali, wakasema huyu ni wetu, huyu ni kipaji cha taifa, tunaondoka naye. Kuanzia hapo Dogo Rema amekuwa gumzo mitandaoni, kwenye radio, kwenye TV, mitandaoni, kila sehemu, TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp hadi kwenye status, kote anatajwa kama msanii mpya Dogo Rema, Dogo msanii wa Dotto Magari. Kwa mtindo wake wa kipekee wa mavazi umefanya kujizolea mashabiki lukuki. Hata baadhi ya watu maarufu huwa wanaenda kumtembelea na kuhakikisha kwamba wanapata naye picha hata video, kama vile wachekeshaji maarufu Mama Chanja pamoja na Asma wanamkubali sana, na wao pia wamekuwa ni sehemu ya kumpatia sapoti kubwa Dogo Rema. Lakini pia Chino Kid naye pia amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye safari yake ya mafanikio Dogo Rema. Swali kubwa zaidi ambalo kila mmoja anapenda kufahamu kuhusu Dogo Rema ni wapi ambapo anatoa mtindo wa mavazi yake, duka gani ambalo anaenda kuchukua nguo. Anasema ana rafiki yake ambaye anamsapoti, na huyo ni mwanamitindo ambaye anamdizainia nguo za kuonyesha utofauti wake, na hiki ndo kitu kikubwa ambacho kinamfanya yeye kuwa kipenzi cha watu, kuanzia viatu, suruali zake, miwani, kofia pamoja na mtindo wa nywele. Kwa sasa Dogo Rema anasema bado hajawa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Anasema hana kipato cha kutosha cha kulea mpenzi pamoja na yeye, hivyo anajipanga. Anaamini kwamba huu ni wakati wake wa kupambana, si wa kusumbuliwa na mapenzi. Mama yake kwa sasa anajivunia, anatumiwa pesa nyumbani za matumizi na anaachia baraka nyingi kwake, na amekuwa msaada mkubwa kwa familia yake. Na yeye mwenyewe anasema, nimepitia mengi, lakini ndoto yangu imenibeba. Kama unaweza kuota, unaweza kufanikisha kila kitu, hujachelewa. Siku moja utaishi maisha ya ndoto yako. Hii ni hadithi ya kweli ya msanii huyu, msanii ambaye ni kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha watu wa mitandao, kijana mwenye ndoto kubwa aliyeamka kutoka kwenye sakafu ya baa na leo anaimba jukwaani mbele ya maelfu. Na si hivi tu, na huu sio mwisho wa safari yake.